Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote. Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote. Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote. Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina. Katika yote nayopitia, bado nauona
Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote.
lipitalo. Katika yote ninayopitia, bado nauona, sitokata tamaa, lipitalo.
Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote.
Katika yote ninayopitia, bado nauona.
Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote.
Hey, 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 hey. Lipitalo majina yote. Do you believe? Katika yote.
Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote.
Hey, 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 hey. Hey, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote. Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote. Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina. Katika yote nayopitia, hey, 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 hey.
Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote.
Sing with me. Lipitalo majina yote. Katika yote ninayopitia, bado yeah, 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 yeah.
Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote.
Kwa kuwa nalo jina lipitalo majina, si jingine, Yote tunalopitia, bado tunauona ushindi wetu. Hallelujah, thank you Jesus. Yeah. Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa ninalo jina lipitalo majina. Katika yote,
Yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote.
confess, confess, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote. Usiogope, usilie tena, bado naamini.
Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote.
Yeah. Lipitalo katika yote nayopitia, bado nauona ushindi,
Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote.
kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote. Katika yote ninayopitia,
Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote.
bado naona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo. Say again, katika yote ninayopitia, bado nauona, kwa kuwa yeye lipitalo
Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote.
katika yote,
Katika yote nayopitia, bado nauona ushindi, kwa kuwa nalo jina lipitalo majina yote.
bado naona. Hey, yeah. Lipitalo si jingine,
Jina la Yesu,
si jingine jina hilo, si jingine, si jingine,
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu,
si jingine, jina la Yesu pekee, si jingine,
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu,
sio jingine jina,
jina la Yesu,
si jingine jina hilo, si jingine jina hilo.
jina la Yesu, jina la Yesu,
Hey, yeah.
jina la Yesu,
Ni jina la Yesu, si jingine jina hilo, si jingine jina hilo, si jingine jina hilo, si jingine jina hilo, si jingine,
jina la Yesu, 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 jina la Yesu,
ni jina la Yesu, si jingine,
jina la Yesu, jina la Yesu,
ni jina la Yesu.
jina la Yesu.
Celebrate Jesus. Hallelujah. Tunashukuru kuwa na jina hili la Yesu. Thank you Jesus. Yeah. Mtukuze Yesu kwa jina hili, maana kwalo tunapata ushindi wetu. Hallelujah. Haijalishi tutaanguka mara ngapi, lakini jina la Yesu linatukumbuka tena. Haijalishi maisha yanasemaje, lakini jina la Yesu ni suluhisho la maisha yetu. Yeah. Haijalishi madaktari watasema nini, yeah. Lakini jina la Yesu, yeah, ni dawa kwetu. Yeah.
Kuwa nalo jina lipitalo majina yote. Say again, katika yote ninayopitia bado nauona ushindi, kwa kuwa ninalo jina lipitalo. Say again, katika yote ninayopitia bado nauona ushindi, kwa kuwa ninalo jina lipitalo majina.
Jesus. Give him praise.
Jina la Yesu.
You may not understand
Unaweza usielewe
how the name Jesus is powerful in your journey
ni kwa namna gani jina la Yesu lina nguvu katika safari yetu.
until you go some situation. That's why as a Christian,
Ndio maana kama Wakristo
we take a Christian life like it's a easy,
tunachukua maisha ya Kikristo kama maisha rahisi,
because we don't know how much Jesus is needed in our life.
kwa sababu hatufahamu ni kwa kiasi gani Yesu anahitajika kwenye maisha yetu.
That's why we do, because we don't know how much Jesus is needed in our life.
Kwa sababu hatufahamu ni kwa kiasi gani Yesu anahitajika kwenye maisha yetu, na kwa sababu hatufahamu, ndio maana tunachukulia kirahisi.
And because we don't know, that's why we take it easy. But my dear, remember you are in the journey.
Lakini rafiki yangu, kumbuka uko safarini,
You don't know what is front of you.
haufahamu ni kitu gani kilichoko mbele yako.
You don't know what is front of you.
Haufahamu kitu gani kilichoko mbele yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The people, those you are seeing in the Bible,
Watu naoona ndani ya Biblia,
all the situation that they went through,
hali zote ambazo walipitia
they not go through in heaven.
hawakupitia wakiwa mbinguni, walikuwepo hapa duniani.
They was on earth. And me and you now we remain here.
Na mimi na wewe sasa tuko hapa duniani.
They find victory
Waliopata ushindi
when they depend on Jesus.
walipomtegemea Yesu,
When they know how much is needed.
walipofahamu ni kwa kiasi gani anavyohitajika, ni kwa kiasi gani anavyohitajika.
How much is needed. So you don't know what is front of you.
Kwa hiyo haufahamu nini kilichoko mbele yako, kwa sababu hujui kitu gani kilichoko mbele yako.
Because you don't know what's in front of you. That's why today you can be a Christian and tomorrow you're not a Christian.
Ndio maana leo unaweza kuwa Mkristo na kesho sio Mkristo.
So it's easy
Kwa hiyo ni rahisi tu,
because you don't know what is front of you.
kwa sababu hufahamu kitu gani kilichoko mbele yako.
We are still in the journey.
Bado tuko safarini.
Darkness is real.
Giza ni halisi, shetani ni halisi,
Devil is real. And the agent of devil, they are real.
na mawakala wa shetani ni halisi.
Fighting for the mission of God.
Wanapambana kwa ajili ya mkakati wa Mungu, na Mungu ni halisi.
And God is real. God Almighty is real.
Mungu mwenye uwezo ni halisi kuhakikisha anafanikisha alichosema.
To make sure he fulfill what he said. So my dear, to be like God the way he wants you to be, or to be in the place that you want to be, it depends on how much you need God.
Kwa rafiki yangu, kuwa kama vile Mungu anavyotaka uwe, ama kufika katika eneo ambalo Mungu anataka, inategemea ni kwa kiasi gani unamhitaji Mungu.
It depends how much you depend on God.
Inategemea ni kwa kiasi gani unamtegemea Mungu, kwa sababu uko safarini.
You are in the journey. You are in the journey.
Uko safarini.
Nothing can make you to overcome.
Hakuna kinachoweza kukushinda.
Nothing can make you to reach there, the place you want to be.
Hakuna kinachoweza kufika kukuwezesha kufika pale.
It's only the name Jesus.
Ni jina la Yesu peke yake.
Devil is serious.
Shetani amemaanisha
When Bible is telling us, devil, he came to destroy, to kill.
pale ambapo Biblia inatuambia shetani alikuja kuharibu, kuchinja,
It's real.
ni halisi, kwa sababu neno Mungu haliwezi kudanganya.
Because the word of God cannot lie. The same Bible showed you how God is mightily.
Biblia hiyo hiyo inakuonyesha ni kwa kiasi gani Mungu ni mwenye uwezo, lakini Biblia hiyo hiyo inakuambia
But the same Bible told you about how devil is working on earth.
ni kwa kiasi gani shetani anafanya kazi hapa duniani.
So if you trust the word of God
Kwa hiyo ukiliamini neno Mungu na kufahamu kwamba Yesu Mungu ni halisi, fahamu pia kwamba shetani ni halisi, yupo kwa ajili ya kuharibu.
and know that God is real, and just know devil is real, is real to destroy. Is really devil to destroy,
Shetani ni halisi, halisi kuharibu, sio kujenga.
not to build. And the agent of devil, they are not far from us.
Na mawakala wa shetani hawako mbali nasi, wapo katikati yetu.
They are among us. Like the way we are servant of God.
Kama vile sisi ni watumishi wa Mungu,
Even devil has his own servant.
hata shetani ana watumishi wake.
So your victory, it depends on how much you are in the sight of God.
Kwa ushindi wako inategemea ni kwa kiasi gani uko upande wa Mungu, ni kwa kiasi gani ni halisi, ni kwa kiasi gani ni mkweli kwake.
How much you are in. How much you are truly in him. You will see him working.
Utamuona akifanya kazi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Listen to me.
Nisikilize.
You may be a drunkard, but you're not the agent of devil.
Unaweza kuwa mlevi, lakini wewe sio wakala wa shetani.
You may be a womanizer,
Unaweza kuwa mtu wa kupenda wanawake, lakini shetani hakufahamu.
but the devil don't know you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Like the way you may be a preacher, but God, he don't know you.
Kama vile unaweza kuwa mhubiri, lakini Mungu hakufahamu.
You may be a worshiper,
Unaweza kuwa mtu wa kuabudu au muabudu, lakini Mungu hakufahamu.
but God, he don't know you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Take you to be very sensitive in everything in your life.
Inakuchukua kuwa makini sana katika kila kitu kwenye maisha yako.
And if you accept Jesus,
Na ukubali Yesu, Ukimkubali Yesu, maanisha, maanisha
If you accept Jesus, mean it, mean it, you will see him saving you.
utamwona yeye akikuokoa.
Remember, those who face challenge,
Kumbuka, wote waliokutana na changamoto,
you are reading the Bible, but they are not out of this world.
unasoma ndani ya Biblia, lakini hawakuwa nje ya ulimwengu huu.
Just know the next is you.
Fahamu kwamba anayefuata ni wewe.
If you overcome, you overcome because you acknowledge his name.
Ukishinda, utashinda kwa sababu umelitambua jina la Yesu.
Because those who call upon his name, they shall be saved.
Kwa sababu wote waliitao jina la Yesu wataokolewa.
You can have your seat.
Unaweza kukaa kwenye kiti chako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.